Ambao ni bab tahrimi adh-dhulm wa raddi al-madhalim, mlango wa kuharamisha dhulma na kuregesha vitu vilivyochukuliwa kwa njia ya dhulma. Babu tahrimi dhulm, mlango wa kuharamisha dhulma, wa raddi al-madhalim, na kurudisha vitu ambavyo vilichukuliwa kwa dhulma kwa wenyewe wanaostahili. Ndani ya mlango huu Imam Nawawi rahimahullah ta'ala ametuwekea hadith takriban 19 ndani ya mlango huu. Hadithi takriban hazipungui hadithi 18 au 19 ambazo zinaangazia nyanja na sehemu na masaili mbalimbali chini ya mlango wa dhulma. Na kama kawaida yetu tunaposoma hadith katika chini ya kila mlango tunakwenda katika mfumo maalum ambao unatuwezesha kuzipanga zile hadithi ili ziwe katika mfululizo ambao tunaweza kufuatilia mada kwa usahali zaidi na kuweza zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukazifahamu kadhalika kwa wepesi. Hivyo basi tukiendelea na mfumo huo, mfumo wa babu dhulm, ndio tutakwenda katika mlango huu kwa mfumo huo huo ili tuweze kufahamu ile milango midogo au yanaitwa almasail alfar'iyya iliyoko chini ya bab mlango huu ambao ameweka Imam Nawawi, babu tahrim adh-dhulm. Lakini kabla ya hapo, na kama kawaida yetu tunapojiliwa na mlango mpya, huwa kawaida kwanza tunatoa taarifu ya ule mlango, kisha tunaelezea kidogo baadhi ya faida kadhaa ambazo zinahusiana na mlango huo, ndipo tuweze kuingia ndani ya hadithi ambazo ameziweka Imam Nawawi na kuanza kuzielezea hadithi hizi kwa mujibu wa zile mada ambazo tumezipanga katika kila mlango. Kwa hiyo kwanza kabisa tunaanza na taarifu dhulm, kuelezea maana ya dhulm. Na hapa ndipo wanazuoni wanatuambia, wanazuoni wa sheria wanasema ya kwamba adh-dhulm huwa wad'u shay fi ghairi mawdhi'i. Dhulma maana yake ni kuweka kitu pahali pasipostahiki kitu kile kuwekwa. Hiyo inaitwa dhulm. Dhulm maana yake wad'u shay fi ghairi mawdhi'i, kuweka kitu au jambo pahali ambapo hapastahiki kitu hiko au jambo hilo kuwekwa hapo lilipowekwa. Kisha Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika kitabu chake mashhur Jami'ul Ulum wal Hikam, ambacho ndani yake amefafanua zile hadith 40 za Imam Nawawi, ameziita al-40 an-Nawawiyya. Wewe utadhani kwamba ni 40, lakini idadi yake hasa ni 42. Halafu Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah akakamilisha hadithi 42 kwa kuongeza 8 ili ziwe 50. Na amefuata mfumo na mwendo ule ule aliyokuja nao Imam Nawawi za kuangalia hadithi ambazo zinazunguka katika masail na katika ahkam za Kiislamu ambazo zinaitwa qawaidul Islam. Zile hadithi 42 za Imam Nawawi zote zinazungumzia qawaidul Islam, ni hadithi ambazo ndio misingi ya Uislamu. Ndio maana unakuta wanazuoni wanapowahimiza wanafunzi kuanza kuhifadhi hadithi, wanahimizwa sana kuanza kuhifadhi hadithi za 40 Nawawiyya. Wewe utastajabu kwa nini wanazuoni hawasemi tuhifadhi Bukhari moja kwa moja, au tuhifadhi Muslim moja kwa moja, Sahih Muslim, au tuhifadhi 40 Riyadh Salihin moja kwa moja, au tuhifadhi Umdatul Ahkam moja kwa moja lilMaqdisi. Bali wanazuoni wanasema anzeni na 40. Lesh? Alhikma fi dhalik, hikma yake ni kwamba zile hadithi 40 wewe unaziona ni hadithi kidogo na ni hadithi ndogo ndogo, lakini ni hadithi ambazo zimekusanya qawaid alislam, zimekusanya misingi ya Uislamu yote takriban inapatikana katika zile hadithi 40. Kuanzia hadithi ya kwanza innamal a'mal binniyat mpaka hadithi ya mwisho. Kwa hivyo Imam al-Hafidh Ibn Rajab akakamilisha zile 42 kwa kuongeza 8, lakini pia kadhalika alizingatia hadithi zingine ambazo zinazungumzia qawaid al-Islam, hadithi ambazo zinakusanya misingi ya Uislamu akaziongeza.
Akazipata kuwa ni 8. Akakamilisha 42 kuongeza 8 zinakuwa 50. Kitabu chake kikaitwa Al-50 Ar-Rajabiyya. Zile ni 40 An-Nawawiyya, na hizi pamoja na nyongeza ya Ibn Rajab zikaitwa Al-50 Ar-Rajabiyya. Ndizo hizo ambazo Ibn Rajab akazisherehesha katika kitabu ambacho kinaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam. Tayib, anasema ndani ya kitabu hicho Jami'ul Ulumi wal Hikam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali asema adh-dhulm al-mutlaq, dhulm mutlaq. Nitawaeleza baadaye kwa nini amesema dhulm mutlaq. Dhulma ambayo ni mutlaq huwa akhdhu ash-shay, huwa akhdhu al-insan ash-shay'a laysa lahu au shay'un minhu, ni pale mtu kuchukua kitu ambacho sicho chake au kuchukua sehemu ya hicho kitu ambacho sicho chake, fi mali au damin au irdhin. Na inaweza kuwa dhulma hiyo katika haya mambo matatu ambayo ameyataja Al-Hafidh Ibn Rajab, katika mali au katika damu au katika heshima na manzila ya mtu yule ambaye amefanyiwa dhulma hiyo. Tukisongea mbele katika faida ya pili baada ya taarifu, faida ya pili inahusiana na anwa' adh-dhulm, aina za dhulma. Wanazuoni wanatuambia anna dhulma thalathatu anwa', dhulma inakuja kwa sampuli tatu au aina tatu. An-naw'u al-awwal min adh-dhulm dhulm al-insan nafsahu bishirk, ni mwanadamu kuidhulumu nafsi yake kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u ath-thani dhulmu al-insani nafsahu fima bainahu wa bain rabbih ma duna ash-shirk au fima duna ash-shirk, ni muislamu kuidhulumu nafsi yake lakini baina yake na baina ya Mola wake katika dhambi ambalo liko chini ya shirki. Ya kwamba dhulma inakuja katika darajat, a'la darajat adh-dhulm, daraja iliyo ya juu kabisa ya dhulma ni ile ya kwanza ambayo tumeitaja, dhulmu al-insan au dhulmu al-mar'i nafsah bishirk, ni pale mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kufanya shirki, kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ile ambayo Allah jalla wa ala akaitaja katika Qur'an fi surati Luqman, inna la ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqman ampa wasia mwanawe, amwambia ewe kijana changu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka, hakika shirki la dhulmun adhim, ni shirki iliyo ni dhulma iliyo kubwa mno. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma iliyo kubwa mno. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, wale walioamini halafu hawakuivalisha imani yao dhulma, hawakuivalisha imani yao vazi la dhulma. Ulaika lahumul amn, hao ndio ambao watakwenda kupata amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ni kule kutoadhibiwa. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, na hao ndio walioongoka wakapata hidayah inayotoka kwa Allah subhanahu jalla wa ala. Alladhina amanu, walioamini, wa lam yalbisu imanahum bidhulm, na hawakuchanganya imani yao na dhulma au hawakuivalisha imani yao vazi la dhulma. Ma huwa dhulm alladhi yulbas bil iman? Ashirk. Iman kuidhulumu nafsi yake baina yake yeye na Mola wake, lakini katika dhambi ambalo lipo chini ya shirki. Hapa tunapozungumzia dhulma ya mwanadamu kufanya makosa, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, makosa yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye baina yake na Mola wake. Muislamu hakufunga, Muislamu swala zake zilikuwa za matata, Muislamu hakutoa zaka ilivyokuwa inavyopaswa kufanywa, Muislamu hakwenda hija, hakutekeleza ibada ya umra iliyo wajib na nguzo ya Uislamu na hija. Kwa hivyo mambo kama haya ndiyo ambayo yanamhusu Muislamu bainahu wa baina rabbih, lakini makosa haya yapo chini ya kosa la shirki. Kwa hivyo hapa Muislamu anajifanyia dhulma yeye mwenyewe nafsi yake. Waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa, yule anayefanya makosa madhambi au akaidhulumu nafsi yake, dhulma ambayo inakuwa bainahu wa baina rabbih, baina yake na Mola wake subhanahu wa ta'ala. An-naw'u thalith, na aina ya tatu min anwa'i dhulm, Ni dhulm al-insan au dhulmu al-mar'i ghayra, ni muislamu kumdhulumu mwenziwe, min al-ibad, min ibadillah, mwenziwe miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, hii ni sehemu ambayo kadhalika ni nzito miongoni mwa sehemu za dhulma. Wanazuoni wanapozipanga hizi aina za dhulma wanatuambia kwamba dhulma iliyo aswa wa a'zam adh-dhulm huwa an-naw' al-awwal, yatba'uhu an-naw' ath-thalith, inafuatwa na aina ya tatu ya dhulma, dhulma ambayo yadhlimu al-insan ghayra min al-ibad, muislamu anamdhulumu mwenziwe miongoni mwa waja. Kisha ya tatu ndio inakuja dhulma ya baina ya mwanadamu na Mola wake. Ndio maana kukaja hadith ambayo isnaduhu inda kathiri min alulama isnad dhaif min hadithi Aisha, lakini maana yake inatilia nguvu haya ambayo wanazuoni wameyataja maana alhadith, lakini alhadith isnaduhu dhaif. Hadith Aisha inasema ya kwamba qala alayhi salatu wasalam au yurwa an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala ad-dawawin 'inda Allah thalatha, vitabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, diwan ya kuandika amali za waja ni diwani tatu au vitabu vitatu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna diwani ambalo la kwanza ambalo diwani hilo Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe kitu ndani yake. Kuna diwani la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hawachi kitu ndani yake, na kuna diwani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haoni uzito wa, yani Allah azza wa jalla anakuwa ni mwepesi mno wa kusamehe yale yaliyomo katika diwani hilo. Sasa akaelezea au inapokelewa kwamba ameelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam diwani hizi tatu. Ya kwanza ni diwani ya shirk, diwan ya dhulma au bimaana ashirk, diwan kitabu cha shirki. Hili ni diwani ambalo Allah azza wa jalla halisamehi katu, na hapa ndipo pale ambapo lau mata almuslim mushrikan billah subhanahu wa ta'ala, muislamu lau atakufa akiwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalaluhu la yaghfiru an yushraka bih, hasamehe katu mwanadamu ambaye amekufa katika shirki. Hiyo ndio diwan ambayo la yaghfiru Allah azza wa jalla fihi shay'an. Diwani la pili, la yatruku Allah fihi shay'an, Allah azza wa jalla katika diwani hili hawachi kitu chochote, atakwenda kufanya hesabu juu ya kila dogo na kubwa. Na hili ni diwani la dhulma ya mwanadamu kumfanyia mwenziwe. Ndio ile dhulma ya aina ya tatu ambayo tumeitaja kwamba ndio mbaya zaidi baada ya shirki. Kwa hivyo kila kitu ambacho umemkosea nacho mwanadamu mwenzio, ufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukufanyia hesabu nacho, akiruki mbele Allah subhanahu kwa namna yoyote, kama tutakavyoona katika hizi hadith ambazo ametuwekea Imam Nawawi rahimahullah. Hilo ni diwani la hatari, ndani yake Allah hawachi kitu chochote, kila kitu atakwenda kukuhesabia. Diwani la tatu ni diwani la baina ya mwanadamu na Mola wake. Kosa ulilolifanya linakuhusu wewe na Mola wako peke yenu, hakuna mwingine anaingia katikati. Kosa la siyam, kosa la ibada, kosa la taksir fi ibadat, haya ni makosa ya mwanadamu na Mola wake Jalla wa Ala pekee. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya diwani hili ni mwepesi mno wa kumsamehe mja wake yaliyokuja katika hili diwani. Na wala mwanadamu asistajabu au akaona uzito kwamba yaum alqiyama katika diwani hili Allah amemsamehe kila kitu, hakuna kitu ndani yake. Lakini diwani la dhulma baina ya mwanadamu na wenziwe, hapa mwanadamu atakwenda kuyaona yale ambayo ameyafanya. Kwa hivyo hadha maruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini kama nilivyoelezeni maana ya hii hadithi ndio ambayo wanazuoni wameiangazia katika maneno yao. Sasa tunaingia katika mada ya hadithi yenyewe ambayo ametupangia Imam Nawawi rahimahullah ta'ala fi Riyadhi as-Salihin, chini ya mlango wa babu adh-dhulm au babu tahrim adh-dhulm wa raddi al-madhalim. Tukizitizama zile hadithi 19 ambazo ametuwekea Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, tunagundua au tunajifunza ya kwamba zinakuja katika mada zinazofuata. Mada ya kwanza ni at-tahdhir min adh-dhulm, tahadhari kubwa na Muislamu kutoingia katika kitendo cha dhulma. Hii ni mada ya kwanza inayojitokeza katika hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-tahdhir min adh-dhulm, tahadhari kubwa kutokana na dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mada hii au katika maudhui haya ametuambia fi hadithi Jabir ambayo amepokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala, qala sallallahu alayhi wasallam, ittaqu dhulm, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, kwani hakika dhulma ni viza siku ya kiyama. Wattaqu shuha, na iogopeni shuh. Shuh ni pupa ya kukimbilia kwa kupata mali, pupa ya kutaka mali bila ya kusita, bila ya kujali mali hile ni haram ni halali, inafaa haifai, wewe bora uipate ile mali. Hadha yusama ashuh, alhirs ala almal min ghairi mubala, ni pupa ya kutafuta mali bila ya kujali amin halalin am min haram. Na iogopeni shuh, fa innahu ahlaka man kana qablakum, kwa sababu hiyo shuhu iliwaangamiza wale waliokuweko kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, hiyo shuhu ile pupa ya kutaka mali iliwafanya watu waliopita kabla yenu ikawapelekea mpaka wakamwaga damu. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha yale mambo yaliyokuwa kwao ni haram wakayafanya ni halali. Hii ni hadithi ya kwanza na ni mada ya kwanza ambayo tufungua nayo mlango wa tahrim adh-dhulm. Na kabla ya hadithi hii, kuna kabla yake Imam Nawawi ametaja hadithi lakini kwa ishara, hakuiweka nasi ya hadithi katika Riyadhus Salihin. Ametaja kwa ishara kwa sababu hadithi hiyo ishatangulia kule nyuma, kabla ya milango kadhaa tu huko nyuma. Imam Nawawi ameweka hadithi ya Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu alladhi rawahu Muslim, hadithi ndefu ambayo mwanzo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hadith qudusi, qala nabiy sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Enyi waja wangu, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi, hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu yeye kwamba ameifanya dhulma kuwa ni muhali kwake. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya dhulma kwake ni muhali, haiwezekani katu Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kitendo cha dhulma. Ndio maana akasema inni haramtu dhulma ala nafsi. Na maana ya tahrim Allah ashay ala nafsi bimaana annahu ja'alahu muhalan lah, ni kwamba Allah azza wa jalla amelifanya hilo jambo ni muhali kwake, haiwezekani katu Allah kufanya kitendo cha dhulma. Kwa hivyo maadamu Allah azza wa jalla yeye mwenyewe kajifanyia kitendo cha dhulma kwamba kwake ni muhali, akawaambia waja wake waja'altuhu bainakum muharraman, na nikafanya dhulma hiyo kati yenu nyinyi waja kwamba ni haram, fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane. Kwa hivyo hiyo ni hadithi ya kwanza tuweza tukaanza nayo katika mada ya tahrim dhulm. Na inakuja hadithi ya pili sasa, itakuwa ni hadithi ya Jabir alladhi rawahu Muslim, hii ambayo tumeisoma, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatahadharisha Waislamu waiogope dhulma, ittaqu adh-dhulm, iogopeni dhulma. Na akatoa na sababu na hikma ya amri hiyo. Amri ya Waislamu kuiogopa dhulma, hikma yake ni kwamba dhulma siku ya kiyama ni dhulumat. Dhulma siku ya kiyama ni viza, iwe ni viza hisia au viza maanawia. Viza maarufu huwa khafa'u an-nur, dhahabu an-nur, hadha huwa, hadhihi hiya dhulumat. Dhulma hiya khafa'u an-nur, ni pale nuru inapoondoka na mwangaza ukaondoka, madha yabqa? Yabqa au tabqa adh-dhulma. Ile dhulma, kile kiza kile Baada ya nuru kuondoka ndiyo atakayokwenda kuiona mwanadamu anayefanya dhulma. Kwa hivyo siku ya kiyama Mtume alayhi salatu wasalam anatupa mandhari miongoni mwa manadhiri za siku ya kiyama. Miongoni mwa manadhiri yaum al-qiyama ni mandhari ambayo wanadamu watakuwa wanatembea siku ya kiyama, wale waja wema, nur yas'a baina aydihim wa biaymanihim, wanatembea katika njia ambayo mbele watakuwa wana nur, katika sehemu yao ya kulia na upande wa kushoto kutakuwa kuna nur. An-nur alladhi yatalala min wa yakhruj min a'malihim wa min salahihim wa min taqwahum wa min imanihim, nuru ambayo itakuwa inaumulika kutokamana na iman waliokuwa nayo na vitendo vyema walikuwa wakivifanya. Inaumulika kama vile jua linavyoumulika na mwezi unavyomulika na nyota. Sasa wakati huo waja ambao wanatembea katika nur, yas'a baina aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawm, kuna waja wengine ambao watakuwa katika kiza, kiza halisi ambalo huwezi kuona mbele yako ni wapi, wala nyuma yako ni wapi, kulia ni wapi, kushoto ni wapi. Hadhihi dhulma. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba ni dhulma wahida, bal hiya dhulumat, ni viza vingi, yani dhulma fawqa dhulma, dhulma viza ambavyo vimepandiana, vimeshikana, vimefuatana. Mwanadamu hawezi kujua pa kutokea ni wapi. Bila shaka ikhwan, hii ni mandhari miongoni mwa mandhari nzito ambayo mwanadamu anafaa kujiepusha nayo, na kujiepusha kwa mandhari hii ni Muislamu kujiweka mbali na kila aina ya dhulma. Ndio ile ambayo Imam Al-Hafidh Ibn Rajab aliposema katika taarifu ya dhulm, adh-dhulm al-mutlaq. Dhulm al-mutlaq ni dhulma ambayo inakusanya kila aina ya dhulma, kwa sababu dhulma inakuja katika suwar na inakuja katika anwa, ina anwa tatu ambazo tumezitaja na ina suwar nyingi tutakuja kuzitaja kule mbele. Dhulma katika mali, dhulma katika irdh, katika heshima na cheo cha mtu, dhulma katika damu, dhulma katika nafsi, dhulma katika kila aina ya mambo ambayo inapita katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo ikhwan, hii ni mada ya kwanza inayohusu adh-dhulm, na ndani yake tunajifunza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa tahadhari kubwa ya Waislamu tujiweke mbali na dhulma. Kila unapoiona nafsi yako inakupeleka katika aina yoyote min anwa'i dhulm, uikumbuke hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadhar kubwa, ittaqu adh-dhulm, ittaqu adh-dhulm. Wa ma'na al-ittiqa huwa an taj'ala bainaka wa baina al-muttaqa min wiqaya, ni uweke baina yako na kile ambacho umeambiwa ukae mbali nacho, uweke kinga. Ukiambiwa katika Qur'ani wattaqun nar au fattaqun nar, uogopeni moto, bimaana ya kwamba ij'alu bainakum wa baina nari wiqaya, wekeni baina yenu na baina ya moto kizuizi. Ittaqu dhulm bimaana wekeni baina yenu na baina ya dhulma kizuizi, usiingie katika dhulma. Na kadhalika ashuh, washuh ikhwani huwa qarinu albukhl, akhu albukhl, ni ndugu yake ubakhili, lakini ni wanazuoni wanasema aswa min albukhl. Shuh ni mbaya zaidi kuliko ubakhili. Maana ubakhili ni an yabkhal al-insan ala nafsihi, ni pale mwanadamu anajifanyia yeye mwenyewe ubakhili, hatoi, la yunfiq fi alwajib wala yunfiq fi at-tabarru fi tatawwu, hatoi katika njia za wajib wala hatoi katika njia za sadaqat, za tabarruat na njia za khair. Huku hamna, huku hamna. Hadha bakhil ala nafsihi. Amma shuh, shuh ni aswa, kwa sababu ni pupa ambayo inampelekea mwanadamu kutaka kila kitu, na anapopata kile alichokikimbilia akitoi. Kwa hivyo amechanganya ubakhili na amechanganya ndani yake na pupa, annahu yuridu kulla shay, kila kitu yataka. Ndio pale umeona mwanadamu hatosheki, akipata anataka kuongeza nyingine, anyakue nyingine, na sio kwamba achukua kwa halal, lakinahu ya'khudhu dhalik bil haram. Hii ndio hatari. Unanyakua hapa, ananyang'anya pale, anampokonya huyu, anamdanganya huyu, anamlaghai yule mwingine, anamtia katika hila mwingine.
Yani yastamil shatta at-turuq al-muharrama lilwusuli ila ma yurid, anatumia mbinu zozote ambazo ni za haram, bora yeye almuradi afike katika yale malengo yake ya kutaka ile mali. Wanazuoni wengine wakaongeza maana nyingine ya shuh, na maana ya shuh wakasema ni mbaya kuliko bakhili, kwa sababu bakhili huwa hatoi, na shahih ni yule mtu ambaye hata akiona kwamba kuna pahali watu wanatoa pia anaona uzito, anaona chuki na bughdha, na yeye akasirika kwa nini watu wanatoa. Sasa yeye mwenyewe kutoa hatoi, wala yusaid wala yatabarra wala yatasaddaq, amna sadaqa amna chochote. Bakhil ma yaarifu sadaqat wala yaarifu alkhairat, bakhili hajui mlango wa sadaqa unkaje, wala hajui mlango wa khairati unkaa vipi, haujui. Allah azza wa jalla mpaka muongoze katika mlango huo. Sasa shahih naye ni kwamba amechanganya ule ubakhili na juu yake akiona au akisikia pahala kwamba kuna khairati yataka kufanywa, anakuja pale kuzuia ile khairati isifanyike. Hadha shahih. Na kile kinachotolewa au kinachoendelea akitaka pia kadhalika kije kwake. Fahuwa haris, atosheki, na ndio sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ndivyo alivyoumbwa. Ndio Allah azza wa jalla akatuambia katika sura An-Nisa, wa uhdhiratil anfus ish ashuh. Nafsi imeumbwa na kwamba yapambana kila siku na sifa ya shuh, sifa ya kutaka, kwamba wewe kila siku wataka kuchukua, wataka kuweka, wataka kuzuia. Lakini al-ikhraj nafsi haitaki. Nafsi inataka kuingiza, kupokea, lakini ikhraj nafsi haitaki. Ndio maana tukahimizwa katika mafundisho ya Qur'an na Sunna tupigane na nafsi kwamba ikubali kadhalika sifa ya kutoa kama inavyokubali inavyopenda sifa ya kuchukua. Pia kadhalika tuipambane na nafsi hiyo, tuiambie ya ayatuha nafs, ewe nafsi, tasaddaqi, if'al alkhair, fanya khair. Kama unavyopenda kupokea basi pia khairi fanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ikiwa imefahamika, tunasongea mbele katika mada nyingine katika mlango huu wa bab tahrim dhulm, na uslubu wa pili ambao ameutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwahimiza Waislamu kukaa mbali na dhulma. Akatumia mada ya pili au uslubu wa pili ni at-tahdhir min da'wati al-madhlum, tahadhari kutokamana na dua ya aliyedhulumiwa. Huu ni uslubu wa pili aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwafahamisha Waislamu uharamu wa dhulma ili waweze kukaa mbali na dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu wawe na tahadhari kubwa na dua ya aliyedhulumiwa. Kwa hivyo nyuma ametuambia tuogope dhulma, tukae mbali na dhulma. Pili akatuambia tuiogope dua ya aliyedhulumiwa. Hii ni mada ya pili. Mada hii imekuja katika hadith ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu almuttafaqi alayhi, ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim. Hadithi ndefu, mahallu shahid iko mwisho. Kwa hivyo hapa mwanzo kwa ajili ya kuchunga wakati tutakwenda kidogo kwa haraka haraka ili tufike pale kwenye maudhi ashahid. Mwanzo wa hadith, Muadh bin Jabal ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ila al-Yaman, alimtuma kwenda katika mji wa Yaman. Muadh bin Jabal ndiye aliyekuwa mwalimu wa kwenda kusomesha watu Yemen, safir wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambassador wa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kuwasomesha watu katika miji mingine. Hivi ndivyo ilivyokuwa sunna na mfumo wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba ile ilmu ilikuwa haiko pale Madina peke yake, alikuwa anaieneza fi kulli biqa'i al-ardh, anaieneza ilmu ile ifike kila pahali itapakaa, izagae, ili watu wafikiwe na risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, wafikiwe na ujumbe wa Mtume alayhi salatu wasalam. Bila kufanya hivyo dawa ya Mtume yabqa ish tabqa fi al-Madina, itabaki pale pale mle mle Madina. Kwa Mtume akawafundisha sahaba kutoka wende Yemen, aliyekutuma kwenda pahali huku, anayetuma kwenda huku, anayetuma wende, sio kwenda kupeleka risala ile aliyokuwa akiandika Mtume peke yake, Zile rasail na kutub ziliandikwa na Mtume alayhi salatu wasalam ili kuwaita wafalme waingie katika Uislamu. Akapelekewa Herakl, akapelekewa Kisra, akapelekewa Muqawqis wa Misri na wengineo na wengineo. Sasa kuna watu ambao wametumwa kwenda kuwasomesha watu, hasa miongoni mwao ni Muadh. Muadh akatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yemen, akapewa maagizo. Hakwenda tu kuambiwa haya nenda Yemen kawalinganie watu katika Uislamu, amepewa na mwongozo kamili. Ndivyo ilivyokuwa haji Nabii sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, ya Muadh, kuleo nakukutuma utakwenda kukutana na watu miongoni mwa ahli alkitab. Kwa hivyo sio watu wajinga, wala sio watu wa jahilia, wala sio watu waliopotea, ni watu waliosoma kitabu wanajua haya ambao utakwenda kuwaambia, maana yametajwa katika vitabu vyao, tati qauman min ahli alkitab. Kwa hivyo akampa message ya kwanza, akamwambia fad'uhum ila alislam. Katika riwaya nyingine fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Kawalingania kwanza kabisa katika Uislamu, katika shahadati an la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Fa inhum ata'uka, fa inhum ata'u lidhalik. Katika riwaya nyingine fa inhum ata'uk, iwapo watakutii katika hilo, wakishakufuata katika hilo, sasa wape risala nyingine ya pili. Fa'alimhum, sasa wajulishe anna Allah aftaradha alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia sala wanazotakiwa kuziswali katika kila usiku na mchana, swala tano. Fa inhum ata'u lidhalik au fa inhum ata'uka, wakishakutii katika hilo, fa'alimhum, sasa wajulishe anna Allah aftaradha alaihim sadaqa, au kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia sadaqa, kwa maana ya zaka, min amwalihim, tukhadh min amwalihim faturaddu ala fuqaraihim, inachukuliwa zaka ile kutoka kwa wale matajiri wao inakwenda kwa wale mafukara na maskini wanaostahili kupewa mali ile. Wa iyaka wa karaima amwalihim, na ujichunge uwe utahadhari ewe Muadh, usichukue mali ya matajiri hao ile iliyo mali karaim, ay an-nafis, ile mali iliyo nzuri kabisa wanaoipenda wao. La taakhudh, chukua mali ambayo ni ya kawaida inayoingia katika mali ya zaka, lakini mali ya karaim, mali ambayo ni nafis, ile ambayo wao ndio wanaoitegemea na wanaoipenda zaidi katika kuendeleza maisha yao, hiyo mali usichukue. Kisha akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, kumwambia Muadh, wattaqi da'wata almadhlum, ewe Muadh, uiogope dua ya aliyedhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu dua hiyo haina pingamizi yoyote baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muadh, ittaqi da'wata almadhlum, iogope dua ya aliyedhulumiwa, kwa sababu dua hiyo haina pingamizi yoyote baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni risala nzito ikhwan. Maneno haya yanaambiwa Muadh, lakini hayaendi kwa Muadh, bali yanakwenda kwa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, mu'minihim wa kafirihim, yule aliamini katika umma wa Mtume alayhi salatu wasalam na yule ambaye hajamwamini, wote inakwenda kwao ujumbe huu wa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo haya ni maneno machache ambayo yamekusanya risala kubwa katika mada ya dhulma, na lau utasema hadithi hii itakutosheleza katika mlango wa dhulma itakuwa hujakosea. Hii hadithi ni hadithi nzito sana ikhwani, na sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithi hii saa zote walikuwa wakikumbuka na walikuwa saa zote wakiwakumbusha tabi'in, wale wanafunzi wao. Tutakuja kutaja baadaye tukisongea mbele katika suwar adh-dhulm, nitawasomeni baadhi ya visa vya masahaba ambavyo viliwatokea na wakasoma hadithi hii kuwakumbusha wale tabi'ina na wengineo. Kwa hivyo ayuha al-ikhwa al-kiram, haya ni maneno mazito ambayo anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule anayedhulumiwa silaha yake kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Silaha yake kubwa Inashinda silaha zote za dunia. Inashinda silaha ya koti, inashinda silaha ya kulipiza kisasi, inashinda silaha ya kutafuta mbinu na njia nyingine ya kumregeshea yule aliyekudhulumia, aliyekudhulumu. Inashinda silaha hizi zote za kibinadamu. Anayedhulumiwa siku akakwambia na kuachia Mwenyezi Mungu, ndivyo wanavyosema watu. Yani nimekuachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amri yako nakuachia yeye Allah Jalla Jalalu. Kwa maana ya kwamba mimi nishainua mikono na muomba Allah Azza wa Jalla ndiye atakayefanya anayostahiki. Mwana huyu mwanadamu huyu vike kwamba umechukua haki yako. Afadhali ufanye unavyotaka kulifanya. Lakini akikwambia ya kwamba taraktu amraka lillah, au amri yako, yani kwa maana kwamba amri yako nimekuachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumu yako nimekuachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni da'watul madhlum, dua ya yule aliyedhulumiwa. Sasa ende akaongeze tena wakati wa usiku, asimame katika qiyamul layl, akusomee na dua katika qiyamul layl. Allahu akbar. Sijui utakimbia wapi katika dunia hii. Ndio maana Muadh bin Jabal akaambiwa kuambiwa sisi, ittaqi da'watal madhlum, iogope dua ya aliyedhulumiwa. Sababu haina pingamizi, haina kizuizi, inakwenda direct moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapasua mbingu hapo hapo, inafika kwa Allah Jalla Jalalu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipokea dua hiyo papo hapo, na kwa hikma yake na qadha na qadar na amri anaipokea dua hii, na anamwahidi yule aliyedhulumiwa ya kwamba nitakunusuru kwa namna na njia anayoifahamu yeye Jalla wa Ala. Wanazuoni waliopita wametutajia visa vingi sana katika vitabu vyao. Leo tutaanza kudondoa visa hivi tukiwatajieni hapa, darasa mbili tatu hazitoshi. Imetajwa katika vitabu vingi, kitabu cha Ibn Abi Dunya, vitabu vya baadhi alulama katika karne za 4, 5, 6, wametaja, wameandika vitabu ndani yake wametaja qisas vya masiru adh-dhalimin na dua ya wale waliowadhulumu, namna ilivyowachapa ile dua yao, mpaka wakataja baadhi ulama, mmoja katika wafalme bana qasran, amejenga kasri kubwa. Maneno haya ametaja Wahab ibn Munabbih, anna malikan min almuluk bana qasr, fika pahale akatoa amri ajengewe kasri. Ubavuni mwa ile kasri mbele kidogo kuna shamba la bibi moja amejenga nyumba yake ya makuti dhaifu. Sasa yule mfalme akitoka siku moja katika zile raundi zake, matembezi yake, akitoka tu mbele ya kasri yake akaona kuna sehemu ya ardhi ndogo, katikati yake kuna kijumba kidogo cha makuti. Akauliza wale askari wake, nani huyu sasa? Hii nyumba ya nani? Akaambiwa hii nyumba kuna mama moja hapa ana nyumba yake katika hii ardhi. Akamwambia, nyinyi hamuoni huyu mama amekosa pahali pa kujenga, amekuja kuweka nyumba yake chini ya kasri yangu. Ili hali aliyekuja kujenga ni yeye, sio yule mama. Mama alikuja alimtangulia kitambo. Lakini sasa kwa sababu ya zile nguvu na kibri cha kifalme, katoa amri, bomoeni hii nyumba. Kubomolewa mama nyumba yake. Akitoka katika shughuli zake za kuteka maji na kulisha wanyama wake, akija jioni akuta nyumba yake imeangushwa chini na amewekewa amejengewa pale kizuizi asiingie katika ile boma. Akaambiwa hii area yote ni protected land, crown land hii ni protected, ili hali ni miliki yake yule mama. Ghafla imekuwa ni protected kwa sababu ya nguvu na kibri cha yule mfalme. Basi yule mama pale pale alielekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ya Rabbi, kama alivyoibomoa hii nyumba yangu na ili kasri lake pia alifanya hivyo hivyo. Anasema Wahab ibn Munabbih, yule mfalme hakumaliza siku tatu. Hakumaliza siku tatu.
Akitahamaka yule mama akaja akaambiwa ile kasri ya mfalme haionekani. Yeye mama mwenyewe alishangaa, kama vile Qarun alivyofanyiwa, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, akazikwa na ardhi yake kwa dhulma ile ambayo alimfanyia yule mama. Dua, ittaqi da'wat al-madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, aina pingamizi. Wanasema baadhi alulama katika kisa kingine kilimtokea mfalme anaitwa Abdullah au Khalid ibn Abdullah ad-Darmaki. Hadha al-malik, baada ya kuwa alikuwa ni mfalme akimiliki ufalme uliokuwa na nguvu na akijigamba mbele ya watu kwamba yeye ni mfalme, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye sultan, anaweza kufanya analotaka kulifanya, wala hakuna anayeweza kumzuia. Watu wakawa wanamuombea, wanamuombea, wanamuombea. Wakati mmoja mfalme na mwanawe wako kifungoni, mahabusu ndani ya kifungo, wamefungwa. Fadara hiwarun baina almaliki wa ibni, wanasema wanazuoni, yakapita mazungumzo baina ya mfalme na mwanawe. Mfalme mwana akamwambia baba, akamwambia ya abati, e babangu, ayuqal, hivi yaingia akilini, nasiru ila ma sirna waqad kunna man kunna, yani hivi leo tutakuwa tuko katika hali hii baada ya sisi tulikuwa wale waliokuwa. Anamaanisha kwamba sisi tulikuwa ahlu al-amr, tulikuwa ni watu wa mulk, tulikuwa ni watu wa kibri na watu wa kujiona na watu wa kujigamba, twafanya tutakalo, hakuna anayeweza kutuzuia. Baba kwa busara yake na hikma akamwambia mwanawe, uskut ya bunayya, nyamaza ewe mwanangu. Hadhihi, haya unayoyaona haya, da'watu almadhlum, hizi ni dua za wale tuliowadhulumu. Tanaamna, sisi tulikuwa tunajigeuza geuza katika neema na tunajipendukia katika neema ya kila aina, neema ya mali, neema ya chakula, neema ya wanawake, neema ya starehe za kila aina sisi tunafanya na mapando. Wal madhlum yabki fi jawfi al-layl, na wale tuliowadhulumu walikuwa wakilia katikati ya usiku wakielekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafalna anhum, sisi tuliwasahau. Lakin rabbak la yansa, lakini Mola wako ambaye hasahau hakuwasahau. Kwa hivyo akaitikia dua ya wale madhulumin. Ndio maana amwambia leo tuko hapa pahali ambapo watu wafungwa, fi zanzana, fi alhabs, adhilla, madhalili, baada ya kuwa wao walikuwa ni watu wa kila aina ya kibri na kujigamba. Kwa hivyo visa ni vingi kama nilivyowaambieni ikhwani alkiram, wanataja wanazuoni visa hivi, lakini ashahid tukijua hivi visa wala tukivijua maneno ya as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa yanasimama kwa wazi kabisa kutuambia ya kwamba al-madhlum da'watuhu la turad, anayedhulumiwa dua yake hairudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nuwasil baada adhan al-isha inshallah. Uslub mwingine ambao ameutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile asalib za kubainisha uharamu wa dhulma na uzito wa dhambi hili, kwamba min akbari al-kabair, katika madhambi makubwa yanayomwangamiza mwanadamu, ni uslub wa at-tawa'ud adh-dhalim bil'uquba. Tawa'ud adh-dhalim bil'uquba ni mwenye kudhulumu kuahidiwa adhabu au kuahidiwa mambo mazito ambayo atakwenda kukumbana nayo mbele ya siku ambazo zinamkabili. Huu ni uslub mzito sana ambao ameutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwatahadharisha na kuwafahamisha Waislamu wakae mbali na kitendo kama hichi. Imekuja katika hadith al-muttafaq alayhi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala Inna Allaha la yumli lidh-dhalim fa idha akhadhahu lam yuflit. Katika riwaya nyingine hatta idha akhadha. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala tabarak wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hakika ya Allah jalla jalalu la yumli lidh-dhalim, humwachia mwenye kudhulumu, humpa nafasi mwenye kudhulumu akafanya dhulma zake. Fa idha akhadha, lakini ile siku ambayo Allah atamkamata yule dhalimu, lam yuflithu, hatomwacha. Na yule aliyedhalimu atakapo hiyo siku hiyo atakapokamatwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba sasa ameshikiliwa, ametiwa ndani ya adhab, hakuna njia inayoweza kumuokoa au kumsaidia. Ndio mwisho wake na ndio maangamivu yake. Kwa hadithi hii inatupa funzo na ibra na dars na risala kubwa mno. Inatuambia ya kwamba dhalimu kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadha na amri alivyopanga yeye jalla wa ala, ni kwamba dhalimu wakati mwingine huachiliwa. Sasa ndipo pale waweza kuona watu wanadhulumiwa na watu waomba dua, wamuombea yule dhalimu aangamizwe au aondoke au aondolewe au afe. Kisha nyinyi muone yule dhalimu yuko tu pale pale, aliondoki ile aliondoki liko. Ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe huijui wala huifahamu. Amepitisha katika amri yake abaki afanye zile dhulma zake kwanza, kwa sababu Allah amemwachilia. Angetaka kumpatiliza kitambo sana, angempatiliza, kamuondoa pale alipofanya dhulma ya kwanza tu, angemuondoa Allah subhanahu wa ta'ala papo hapo. La akhadha jalla wa ala, innahu qadirun ala dhalik subhanahu la ya'jizuhu shay, hakuna kitu kwa chamzuia. Lakini bihikmati jalla wa ala, kwa hikma ndio kamwachilia, ana hikma yake subhanahu wa ta'ala nyingi. Kwa hivyo Allah subhanahu yumli lidhalim, wakati mwingine humwachia. Wa yumli maana yumhil, humpa nafasi kamacha, kafanya dhulma, kafanya dhulma, kanyang'anya huko, kanyang'anya, kampokonya, kafanya dhulma zake hizo. Wayastamiru fi dhulmi wa yuwasil fi tughyani, anaendelea katika kufanya tughyan, na kila akisongea mbele anazidi zile dhulma, akidhani ya kwamba hakuna awezaye kufanya jambo lolote. Tena waambia watu ombeni dua la mwewe liwa la kuku alimpate mwewe, asema hivyo istizai tena yafanya, awaambia watu dua la kuku alimpate mwewe, mimi sijali. Lakini hatari iliyoko hapa ni kuwa iko siku hatman, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala iko siku atamkamata, na siku hiyo atakapomkamata la yuflitu, hatomwacha. Na maana yake ni kwamba hatakuwa dhalimu huyo una njia yoyote ya kuweza kukwepa au kuweza kujisaidia. Maana aliyemkamata ni ahkamul hakimin, qadirun ala kulli shay'in, innahu ala kulli shay'in qadir, na ni muweza wa kufanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi hata yakamuingia katika fahamu yake au akili yake. Kadhalik uslubu mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anaendelea kututahadharisha na dhulma, ili tukae mbali na amal hii mbovu, tukae mbali na kitendo hichi kibaya ambacho kinaleta si maafa tu duniani, bali anamletea mwanadamu kadhalika maafa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalim anakuwa na maafa duniani na anakwenda kukuta maafa makubwa mbele ya al-Haqq jalla wa ala yawm al-qiyama in lam yatub kama kutubia. Uslub mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi zajri adh-dhulm, katika kukataza na kukemea dhulma, tawaada adh-dhalim bin-nar, Akamwahidi mwenye kudhulumu na moto wa jahannam. Hadha wa'id shadid, hii ni ahadi ya kutishia. Maana ahadi zinakuja aina mbili katika sheria. Kuna wa'dun, kuna ahadi nzuri ya mambo ya pepo na neema na ridwan za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wa'id. Wa'id ni ahadi za makemeo, ahadi za adhab zinaitwa wa'id, na ahadi za neema zinazopewa watu wa motoni, afwan, zinazopewa watu wa peponi wanaoahidiwa pepo na neema za Allah azza wa jalla, hadha yusamma wa'd. Kwa hivyo dhalim tu'ida bin-nar, ameahidiwa moto wa jahannam wal iyadhu billah, na ameahidiwa kwamba hataingia peponi, pepo kwake ni haram. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu Muslim min hadith Abi Umama. Abi Umama huyo si Abi Umama yule mnayemjua nyinyi Al-Bahili mashhur, hadha Abu Umama Al-Harithi, yusamma Abu Umama Iyas Al-Harithi Al-Ansari radiyallahu anhu, min hadith Abi Umama Al-Harithi radiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam amesema, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyaminihi, iqtata'a haqqa mri'in muslim, ambaye atakata, atachukua katika haki ya mwenziwe Muislamu ya aina yoyote, julisha umum. Kwa hivyo man liumumi nas, kila aina ya mtu, kila mtu kubwa mdogo, yoyote yule, maadamu mukallaf. Na man iqtata'a haqqa mri'in muslimin, idafa imekuja taarif bil idafa, haki yenyewe biduni alif wal lam. Na madha yufid hadha? Hadha yufid umum al huquq, kila aina ya haki, kama alivyosema Imam an-Nawawi katika sharh ya Sahih Muslim al-Minhaj, ameeleza kwamba hii ni ibara ya balagha ya hali ya juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi hii hakusema man iqtata'a ardha mri'in muslim, ambaye atamenya atakata ardhi ya ndugu yake Muislamu. Wewe una ardhi yako alafu ukaingia katika ardhi ya ndugu yako mwenzio shubiri moja tu, ama futi moja au futi mbili au mita mbili mita nne, ukaingia katika ardhi ya mwenzio, umemkata katika ardhi yake, au umemkata katika mali yake, au umemkata katika kadha au kadha. La, hii hadithi man iqtata'a haqqa mri'in muslim, yoyote ambaye atapunja katika haki ya ndugu yake Muislamu yoyote ile, iwe ni haki ya mali, haki ya biashara, haki ya mirathi, haki ya ndugu, haki ya ardhi, yoyote ile itakayokuwa min huquq al-haya, biyamini, kwa kiapo. Bimaana lao wewe Muislamu utakuwa na ujasiri ukasema potelea mbali, ukapelekwa pahali ukaambiwa hii haki ni yako, ni yangu, haya hapa, ukaleta kiapo. Na Waislamu wanaapa, ndugu zanguni, Waislamu wanaapa bila ya kujali, kwa sababu ya udhaifu wa imani, kwa sababu ya shuh. Lakini sasa baina yake yeye na ile haki ni kiapo, ndivyo sheria inavyosema. Wakienda pahali watu kushtakiana haki, sasa inakuwa hakuna evidence nyingine isipokuwa ni al-yamin. Kwa hivyo ambiwa ape ili athibitishe kwamba ile haki ni yake. Aliambiwa hapa, pengine yufahamu kwamba haki hii kiuhakika si yangu. Mathalan ni haki ya urathi, mathalan yufahamu kwamba hii mali si yangu, yuelewa kwamba ardhi hii si yangu, ardhi hii tuko sisi ndugu wote hapa mathalan, lakini ameambiwa hapa kwamba hii ardhi ni yako, pengine labda ile ardhi imeandikwa kwa jina lake. Sasa kwa kuwa ardhi ile imeandikwa kwa jina lake kwenye title, ndio imekuwa ni hoja ya kudai kwamba ile ardhi ni yake na hakuna mwingine mwenye haki. Ataambiwa hapa, ni yajalani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.